Bashina kutumba bayunga fiere sana. Ibunda Kamanyola. Tushimu anja vitu vya Kamanyola bino tumubi anja kabisa bishina bikonje na tonge na tonge. Kiongozi ocho tole nake. Shwa tu imani na kabisa vitu hapa wanjiro makala ikonda isha onda isha.
Naam, amjambo tena ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Karibu tena kwenye habari zetu katika siku ya leo. Kama ni mara ya kwanza kuingia na channel hii, uweze kusubscribe, like, comment au kusubscribe kwa lugha ya Kifaransa. Leo tumekuandalia habari nyingi sana ambazo zinapatikana duniani kote, lakini bado tunajikita Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pale ambapo bado machafuko yanazidi kuripotiwa kila kukicha, kila asubuhi, kila mchana na jioni. Mapambano yanazidi kuendelea, hali ya usalama inazidi kukosekana pale Jamhuri hii ya Kidemokrasia ya Kongo. Leo tumekuandalia habari ambazo zinapatikana kwenye uwanja wa vita kabisa. Nafikiri tuna muda kabisa kutosha, mapambano yalikuwa hayajaripotiwa kabisa, lakini imeweza kuonekana kwamba kikosi cha Yakutumba ambacho ni kikosi hatari sana, ambacho kwenye uwanja wa mapambano, ambacho ni kikosi kinachopatikana zone ya Fizi, ambacho kimeweza kushambulia vijiji na miji ambavyo vinapatikana kwenye mji wa Kamanyola. Kumbuka Kamanyola Centre ilikuwa bado imedhibitiwa na M23, lakini kule vijijini kulikuwa ni wazalendo. Baada ya hapo vijana wa Yakutumba wameweza kushambulia kabisa, wakasema ngoja sisi tujaribu kupiga kwanza pale Kamanyola Centre tuone kenye kinaendelea maeneo yale. Basi vijana wameweza kuingia kama ulivyoona pale mwanzo, nimekuwekea video na huku mbele nitakuwekea video yake ya urefu ili uweze kusikiliza, ijapokuwa iko kwenye lugha ya asilia kabisa, lugha ya Kibembe. Basi tutajaribu sana kukutafsiria habari hiyo kwa umakini sana ili na wewe uweze kuelewa kile ambacho kinaendelea. Wameweza kukamata mji wa Kamanyola sasa hivi. Kamanyola yote inadhibitiwa sasa hivi na Maimai wa Yakutumba ambao wako pale, walichemshana pale na M23, na M23 waliweza kukimbia maeneo yale ya Kamanyola Centre inadhibitiwa sasa hivi na wazalendo. Sasa tunavyoongea na nyie, Kamanyola iko mikononi mwa wazalendo. Kamanyola Centre. Kumbuka Kamanyola za vijiji na Kamanyola Centre, vijiji vilikuwa wazalendo lakini Kamanyola Centre ilikuwa ni M23. Basi mapambano yaliripotiwa, wakapigana, wamepigana kabisa, wamepigana maeneo yale sana. Basi hao ambao M23 wakaweza kukimbia maeneo yale ya Kamanyola. Channel ya Muteba TV inazidi kukupa habari. Kama ni mara ya kwanza kuingia na channel hii, endelea kusubscribe, like, comment au kusabone kwa lugha ya Kifaransa. Utakuwa unapata habari kamili hapa kutoka channel ya Muteba TV. Hapa huwa hatubatishi habari, tunakupa habari za ukweli, habari ambazo zilizofanyiwa uchunguzi samani, ambazo zinaeleweka vizuri. Kwa hiyo endelea kusambaza channel hii, sambaza kwa watu, magrupu fasi mbalimbali, ili waweze kupata habari zaidi kutoka channel ya Muteba TV. Mapambano haya yameweza kuripotiwa, wakapambana sana, lakini kufuatana na wao hawa wazalendo wa Maimai wa Yakutumba wameweza kuripotia kwamba pale Centre palikuwa wanajeshi wa kutosha kabisa wa M23, lakini waliweza kukimbia, kukabaki kama watatu hivi. Wale watatu ndio waliobaki sasa, kama vile wanabakia wanajibizana na kikosi cha Yakutumba. Wamesema walipambana na wale watu na mpaka na wao wakakimbia na kuacha vifaa vyao maeneo yale. Habari kamili tutakuwekea video hapo, na tuweze kuambia watu wetu au mashabiki wa channel ya Muteba TV ni kwamba haiko kila video ndio tunapaswa kupandisha. Ukiona tumepandisha video tumeifunga, ujue inahatarisha usalama. Ya ukiona tumepandisha video tumefunga, ujue kwamba inahatarisha usalama. Sasa wengi wanatuandikia mbona video haionekani? Kuna zingine video zikiwa na damu, zikiwa na moto, zikiwa na silaha za kutisha, kukiwa vile mauaji, hizo zote hatuwezi kupandisha, na tukipandisha tunafunga. Tukifunga hapo tunadili tu usikie maneno ambayo yanayoendelea pale. Nafikiri kuna video nilipandisha jana, wengi walipenda sana waione, lakini tulifunga kwa sababu ya hali hiyo ya kiusalama ya mitandao. Nafikiri nishawaelewesha. Sijui kama kutakuwa na mwingine ataniulizia hiyo swali, kwa sababu tayari nimeshalijibu kwa zile video zote ambazo zitakuwa tayari zinafungwa. Lakini tunapoendelea taarifa zetu, tunaingia moja kwa moja kwenye mji wa Bukavu pale ambapo wasiwasi inazidi baada ya wazalendo kukamata Kamanyola. Sasa kumbuka Kamanyola na Bukavu ni pua na mdomo, sio mbali.
Na wanaweza wakaingia. Kumbuka hawa wazalendo wa Maimai hawa, njia ya Kamanyola, nataka niwaeleweshe kidogo hapo. Njia ya Kamanyola ni njia ambayo inayoelekea moja kwa moja kwenda kwenye mji wa Uvira. Hiyo ni barabara namba 5 ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo inatoka hapo inaingia Uvira, inatoka Uvira inaingia Baraka, Fizi, inaendelea huku Kalemie. Na kuna hii nyingine ambako kuko vingine vikosi vya wazalendo tena ambayo ya Walungu. Barabara ya Walungu nayo inaondoka hapo Mai Ndombe inaenda Lualaba, inaenda mpaka Mbujimayi. Kwa hiyo ni barabara mbili tofauti. Sasa wazalendo ambao wanapigana upande wa Kamanyola tayari wameshakamata Kamanyola na wanataka waingie sasa kwenye mji wa Bukavu. Lakini wana Bukavu wasiwasi ni nyingi sana, wakituandikia wakisema inatakiwa tu waje haraka haraka. Uwanja wa vita haiko lele mama. Kwenye uwanja wa vita ni mapambano yanasonga mbele. Kwa wana Bukavu watu wanasema, wazalendo wanasema vumilieni kwanza, watakuja, wanajua kila ambacho kinachoendelea maeneo yale. Kwa hiyo vumilieni watu wa Bukavu, wazalendo lazima watakanyaga maeneo yale na watafika tu, sababu wanafanya kazi nzuri zaidi. Lakini tunakimbia moja kwa moja kwenye mji wa Goma pale ambapo wasiwasi inazidi kwa raia. Haiko wasiwasi ya masasi, ni wasiwasi ya njaa. Hali inakuwa ngumu pale kwenye mji wa Goma. Hali ni ngumu sana, vijana wanahangaika, hawana makazi, wamama, wajane, mayatima, huku wakitafuta ambacho wanaweza wakakula, wanakikosa. Kwa habari zaidi, habari inakuwa ni mbaya sana, kwa sababu kumbuka maeneo yale wamefungwa, lakini wale ambao walijua mapema walitoka, wengine wamekimbilia Rwanda, wengi wanakaa pale Gisenyi, wengine wanakaa maeneo mbalimbali ya Rwanda, lakini wale ambao wamebaki hawaruhusiwi kutoka maeneo yale, huku chakula kikikosekana. Mji wa Sake bado kumefungwa, lakini tukikimbia kabisa kwenye fasi ambapo panaitwa Naam, tukizidi kukimbia maeneo mengine ambapo tunakimbia Butembo kabisa ambapo wasiwasi inazidi baada ya wazalendo ambao walibaki pale wakipambana na M23 maeneo mengi tofauti tofauti, huku M23 wakiwa wanaulenga mji ule wa Butembo, kitu ambacho bado hakijakamilika kabisa kwenye uwanja wa vita. Pale Lubero mapambano yanazidi kuripotiwa, hali ya usalama inazidi kukosekana kabisa maeneo yote yale. Lakini tukikimbia hapo, tunakimbia moja kwa moja maeneo panapoitwa Sebele, pale ambapo kijana aliweza kupigwa masasi kwa sababu ya kukataa ujauzito maeneo yale. Kwa hiyo tutakuja kurejea kwenye habari hiyo ya Sebele, lakini kwa sasa angalia video ambayo wazalendo wameweza kukamata mji wa Kamanyola kabisa, na wakiwa santre kabisa mji wa Kamanyola samani. Hebu tazama, alafu tutakuja kurejea na habari kamili.
Bashina kutumba bayunga fiere sana. Ibunda Kamanyola. Toshimu anja vitu vya Kamanyola bino tumubi anja kabisa bishina bikonje na tonge na tonge. Kiongozi ocho tole nake. Shura tu imani na kabisa vitu apasora njelo makala ionda insha onda bashi bateka mabom. Lakini yote ni na malungu mumboka. Lukulu lomboka loto atele chibi lotwa lopasula. Abino tuli Kamanyola kabisa oshire bo M23 bosato boshi babisama machumba iboshi mututu muna isasi no 7. Maana wanya Rwanda tutumu na tutumu lakini sempe sabe ya yibe hamo. Ibi ayo bachola kabisa kabisa. Nikera bio mabamona ba ombake wo bene kabisa yebo bana. CNPSC kabisa yeyo yeno. Omakabashi kangashinda balokelo Kagame apata charge bino belu. Lola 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 obakabomboka benu wa CM. Lola ibunduki chicho chapika Kamanyola ubi ungwi nose. Ungwa. Yeta na lusungo lwa nze. Milima ya mboko. Na malongo meto milima ya mboko vraiment maeta achi kabisa.
Compagnie Al-Shabaab ma government hewan.
Extra company ocho. Bambaka wisasi ocho ale tutumuna ungwi nose. Bele bele usikaone katoto katoto mama. Usikaone katoto kalafanya ni mambo na ubera bino ungwi nose benu. Nze wetu jilo ocho kabisa, nze wetu jilo ocho. Iya wi mwene kabisa nze jile. Ombaka banu bino Kamanyola mo benenene benu. Ombaka Kamanyola lola bashi mwilo ola kabisa.
Ole bashire muchimba Kamanyola ocho isakile aya kabisa ocho waya. Aya kabisa yungwa ale huru. Ale huru kabisa. Ale huru. La wambaka wazalendo vraiment alia fieri sana Kamanyola hanu yabe wa position. Enwele position nze milima nze mwa atitilere milima sego yabe oyake position anu Kamanyola mo benene bene. Kamanyola mo benene wabulwa nsao ibi bibyo tunabana ni imani lakini ono nsao oaminie masilimia kabisa. Unashando bakole mtu M23 sawa lakini abe niba ombaka bano kabisa babunda Kamanyola na bino abe mpango leo meshi na etiba ela kabisa Bukavu nikelele msuku chibele chisatu mongo Bukavu ya balibere yengela mabo maya kutumba yetani na bano bambaka toba mani bo bania bope babula ila bakabana ole bali mbo obanda mbo omanda ole bakange anja Kamanyola mpaka o Sange. Oh man bakange anja Kamanyola mpaka Sange chile poste cha bazalendi no se yi atatai. Ambaka bomboka babo abenwe na obela acha etwa manga sana achi aetwa manga sana mpaka nze kabisa nze milima iyocha nze mwa ayocha bibyo bibyo nake akenumba aiba numba obandu balabala hotele ima iyocha anu bino tule na nze jile nake benwe tule na nze jile iyo chwa wakano chose kano chose chanchonga ndo lwete bibyo iyo kiwi wapika machu ao bibyo na kano chose che echo banda na wake mchwe bobo ombaka benu bapata kabisa angeni sana bapikwa masasi yeta na nganga wabo abapika ete maombi maono ibya omba ombela abaombela abaombela litenda ame bashipe meno itani ni sasi bashitutu minu isasi aben eyi wale onda la Mungu inose baomba kataba oiba ikabela ntema toshiopika Kamanyola iba yopika Kamanyola nibi bya birwa iyocha nikelelo lweto bibone bosi babonga yebo babo ye wasolelwa nsao wakacha.
Naam, kama mlivyosikia na kuelewa ni lugha ya Kibembe kabisa, lugha ya asilia ambayo tutakwenda kutafsiria kabisa kwa muda huu. Ni kwamba wamefurahi na wamesema wameingia kwenye mji wa Kamanyola, haiko mchezo. Wakati walipasua wanasema ngoja kwanza tuingie kwanza hapa tujaribu kutikisa maji, kwamba walikaa wakasema ngoja tuingie, wakaanza kupambana, wamepambana sana kwa muda wa kutosha na mpaka wamekamata mji wa Kamanyola, ambapo palikuwa hapana mchezo, palikuwa ni nguvu kubwa ambayo M23 walikuwa wamewekeza maeneo yale, lakini kukabakia wengine wanajeshi kama watatu hivi ambao walikuwa na silaha kali kubwa kubwa, basi wanasema kwamba waliwasumbua sana, lakini mwishoni waliuawa na walitoka maeneo yale Kamanyola. Sasa hivi Sandra iko mikononi mwa wazalendo. Lakini hao ambao wamerekodi taarifa hii ni kwa sababu tu watutumie taarifa hizo, lakini ni wengi sana, msione wengi wanaweza kusema mbona ni wachache sana. Hicho ni kikosi tu kidogo ambacho kimeandaa taarifa hiyo ili waweze kufikisha kwenye channel ya Muteba TV. Wengi wanasema hii channel vipi, mbona inapata habari nyingi sana, maswali hata yapata sana. Mara nyingine wananiandikia, jamani, tunahitaji utuingie sisi kwenye group. Jamani, mimi sina group yoyote ile ya WhatsApp kwamba nina group ya wazalendo, nina group fulani. Wengi wanasema kwamba labda una group ndio maana unapata taarifa. No, mimi sina group kabisa, bali ukihitaji taarifa zetu ingia kwenye channel ya Muteba TV, subscribe tu, utakuwa unazipata kila mara. Sina group la WhatsApp ya kwamba ninaunganisha watu, hapana, ila utaratibu huo tunaofuata kabisa na tunataka tufanye hivyo. Ukiingia pale kwenye WhatsApp yako pale kwenye unaweka zile status, ukiandika pale pale tu kwenye status ukiandika Muteba TV utapata group ya Muteba TV ambayo iko pale, tuishaifungula. Kwa hiyo ile ukisubscribe ni ya kusubscribe tu, si kama mimi naweza kukuunga, siwezi kukuunga, bali una subscribe tu au una sabone. Ukisabone basi unakuwa mwana channel ya Muteba TV. Nitaenda kuweka link hapo, utakwenda kuona namna gani ya kujiunga maeneo yale. Kwa hiyo habari hizo kwenye mji wa Sebele, kijana huyu ameweza kupoteza maisha kwa niaba ya kwamba amekataa mimba, alafu akaenda kumshtaki kwa wazalendo, lakini watu wengi sana wameweza kuleta lawama kwamba kijana amekufa kwa uzembe zaidi. Kwa Kwa hiyo hiyo ndio habari ya pale Sebele. Tukikimbia moja kwa moja Minembwe, pale ambapo uwanja umeweza kutimbuliwa. Uwanja umetimbuliwa kwa ndege, hakuna ndege nyingine ya kuweza kushuka maeneo yale kabisa, kwa sababu vifaa vyote ambavyo viliweza kushuka pale vya wahasi wa M23, basi vyote vimeweza kuunguzwa na kuchomwa moto maeneo yale, na wanajeshi wote ambao waasi ambao walikutaniwa maeneo yale wote waliweza kuuawa kwa mashambulio ya hii ya ndege ya kijeshi Sukhoi 25 ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pale maeneo yale. Basi tunapokuwa kwenye mkusanyisho wetu wa habari katika siku ya leo, bado tupo tarehe 12 mwezi wa 3 mwaka wa 2025. Channel ni Muteba TV. Usisahau kusubscribe, like, comment ili utakuwa unapata habari zaidi kutoka hapa channel yetu ya Muteba TV. Tukutana tena hapa napo majaliwa, kesho tena ni siku au baadaye tena ni siku, bora uzima. Chao.